Waligani mpenzi mtazamaji wa Asili Classic TV. Hiki ni kipindi chako pendwa kijulikanacho kama Uhajabu na Maajabu Yake. Na leo ni siku nyingine hadhimu kabisa. Tunakwenda kufungua kurasa za kitabu chetu kijulikanacho kama Uhajabu na Maajabu Yake.
Uajabu na maajabu yake.
Kabla ya kwenda mbele, ningekuomba ubonyeze maandishi mekundu yaliandikwa neno sa. Kabla ya kwenda mbele, kwanza tumtazame huyu bundi ni nani. Bundi ni miongoni mwa ndege maarufu sana hapa duniani. Ndege huyu ameweza kupata umaarufu mkubwa kwa sababu wapo watu wamekuwa na dhana tofauti juu ya bundi huyu. Lakini pia zipo sababu za kisayansi zitakazoweza kumtetea bundi huyu. Bundi ni miongoni mwa ndege walao nyama. Yeye mawindo yake huweza kuyafanya. Lakini kwa tafiti zilizoweza kufanyika za kisayansi, imegundulika kuwa bundi wapo zaidi ya 200 hapa duniani. Sasa twende nikakuanikia siri usizozijua kuhusu bundi, na leo nitakuambia siri 11 usizozifahamu kuhusu bundi. Bundi ana uwezo wa kuzungusha kichwa chake. Bila shaka hii ni ajabu. Binadamu akizungusha kichwa chake huishia usawa mabega, lakini bundi amekuwa kiumbe wa tofauti sana ukilinganisha na viumbe wengine wote. Binadamu akizungusha kichwa chake yeye huishia usawa mabega, lakini bundi anaweza kuzungusha kichwa chake sehemu yote ya umbile lake, kwa maana kuwa bundi anaweza kutazama juu mpaka mgongoni na akatazama chini mpaka usawa wa miguu. Lakini pia bundi anaweza kuzungusha kichwa chake kutoka mbele kuelekea nyuma. Bila shaka hii ni ajabu kidogo. Natilia nukta. Bundi anaweza kugeuza kichwa chake sehemu zote za mwili. Siri ya pili, bundi ana uwezo mkubwa wa kuona kuliko binadamu mara 7. Hii ni kwa sababu bundi windo lake huweza kulifanya nyakati za usiku, na hivyo hutumia mchana kama mapumziko. Hivyo ana uwezo mkubwa wa kuwinda usiku kuliko mchana, kwa maana kuwa bundi yeye ana uwezo mkubwa wa kuona usiku kuliko mchana. Hivyo macho yake hutazama mara 7 zaidi kuliko binadamu wa kawaida. Hivyo ana uwezo wa kutazama kitu kilichoko mbali na kuweza kukifata na kuwa windo lake. Kuwa mabawa ya bundi yenyewe yamejengwa kama mithili ya pamba, hivyo huweza kukata mawimbi ya upepo bila mtu yoyote kuweza kusikia. Hivyo ni rahisi sana kuweza kupata windo lake pasina mnyama yoyote kuweza kumuhisi. Na wale wengine anaweza kuwavamia kama ndege na wengineo, ni rahisi sana kuingia mpaka katika viota vyao, kwa kuwa wao wanakuwa hawajaweza kumsikia hata mara moja. Siri ya 5, bundi ana uwezo mkubwa wa kufanana na eneo, na hii ni kwa kuwa wanyama wamshambuliao kama binadamu hawawezi kumtambua kwa urahisi nyakati za mchana. Hii ni kwa sababu huweza kujifananisha na mazingira. Hivyo binadamu kama akitaka kumshambulia hawezi kumuona kwa urahisi, kwa sababu yeye huweza kujikarisha katika eneo alilopo na bado huweza kusimama katika eneo lile kwa muda mrefu. Hivyo mtu kama anatazama kwa haraka, si rahisi kuweza kumfahamu kama bundi yuko pale. Huu ni uwezo wa kipekee aliopewa na Mwenyezi Mungu. Tukaitazame siri ya 6. Bundi ana uwezo mkubwa wa kunusa, na hapa ndipo nadharia za tofauti za kibinadamu huweza kutokeza, kwa kuwa jamii nyingi za Kiafrika zimekuwa zikimchukulia bundi kuwa ni miongoni mwa visababishi vya uchawi, ama bundi hutumiwa na wachawi. Hii ni kwa kuwa bundi yeye ana uwezo mkubwa wa kunusa. Bundi ana uwezo hata wa kunusa seri za mnyama anaelekea kufa, kwa maana kuwa kama nyumbani kuna mgonjwa ambao seli zake zimeanza kuharibika za damu, bundi ni rahisi sana kuweza kumnusa mgonjwa yule. Hivyo anaweza kuja katika eneo lile kwa kutaraji kuwa labda alikuwa amepata mlo wake, lakini akikuta ni binadamu, na yeye bundi huogopa binadamu, hivyo hawezi kufanya chochote. Anaweza kukaa kwa muda kisha akaenda, na baada ya muda mtu huyo huweza kufa. Na hii ni kwa sababu Bundi wa tayari amenusa seli za kiumbe chochote kinachotaka kufa. Hivyo ni bora kuweza kuondoa nadharia hii, kwa kuwa bundi yeye anakuwa hajaja kwa shari, bali ni ule uwezo wake mkubwa wa kuweza kunusa uweza kumfanya kusikia hata seli inayokaribia kufa ama seli ambayo tayari amekufa. Tukaitazame siri ya saba. Watu wengi wamekuwa wakijiuliza, je, bundi hutaga mayai mangapi? Kulingana na tafiti za kisayansi zilizofanyika katika chuo cha Harvard University kilichopo Marekani, zimeweza kubaini kuwa bundi anaweza kutaga mayai 12, lakini mara nyingi hutaga mayai 4 mpaka 8. Siri ya nane. Bundi jike ana uwezo mkubwa wa kuwinda kuliko bundi dume, na tabia hii imekuwa ikijirudia kwa wanyama tofauti tofauti ikiwemo simba. Simba dume hawezi kuwinda kuliko simba jike. Simba jike anaweza kuwinda zaidi kuliko simba dume, na hii imenasibishwa hata kwa bundi. Bundi jike ana uwezo mkubwa wa kuwinda kuliko bundi dume, lakini pia bundi jike ana hasira kuliko bundi dume. Siri ya tisa. Mtoto wa bundi ukimtazama unaweza kufikiri labda ni mpira uliosanifiwa kwa pamba. Rahasha, huyo ni mtoto wa bundi. Siri ya 10. Bundi ana uwezo kuishi katika mabara yote duniani isipokuwa bara moja, nalo silo jingine bali ni Antarctica. Hii ni kwa sababu bara hili huwa na barafu nyingi kuliko mabara yote, hivyo bundi joto lake hawezi kuistahimili kuishi katika sehemu hiyo. Siri ya 11. Bundi ana kucha mithili ya tai, na hii huweza kumsaidia katika kurahisisha windo lake. Bundi hula kwa kumeza, na hii ni kwa sababu hana vimeng'enya madhubuti ambavyo vinaweza kumsaidia kumeng'enya kila aina ya chakula alacho. Bundi hutumia mchana wote kama mapumziko, na hii ni kwa sababu macho yake hayawezi kuona kabisa mchana. Hivyo subiria jioni ikiingia, yaani jua linapozama, ndipo huenda kufanya windo lake. Nyingine. Kama una maoni mbalimbali kuhusu kipindi hiki, unaweza kutuandikia hapo chini katika comment. Kama ungependa kufahamu jambo lolote kuhusiana na dunia hii, unaweza kutuandikia tukuandalie kipindi gani hapo chini, tutaweza kukifanya kipindi hicho. Tukutane siku nyingine.